91.3 EFM Mwanza.
Stani.
Mkude.
BWAKILA kichwani mna kitu kweli?
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani hata kama nilikuwa sina akili shule, lakini BWAKILA alo hapana. Yaani BWAKILA. Aha.
Kafanyeje sasa?
BWAKILA kapewa homework na walimu wake. Kaleta hapa, nimemsaidia, nimemjazia kila kitu. Lakini mtoto yule eti kaenda shuleni, eti kafeli, eti kakosa homework zote zile nilizomsaidia. BWAKILA kichwani mna kitu kweli?
103.
91.3 EFM Mwanza.
We bwana mdogo,
Na mwana mdogo dogo kumkema mkulu mwana mdodo joko karibia kufayo. Unakaribia kufa stani.
hebu acha mambo yako kwanza. Uko wapi?
Niko Morogoro.
Kuna kazi imepatikana huko.
Kazi. Mshahara bei gani? Sio kusumbuana kama malaya mwanzo. 300,000 mimi sitaki.
Mshahara milioni 10 kwa mwezi.
Milioni 10. Milioni 10 kazi gani hiyo stani?
Kazi za ndani tu.
Kazi za kusafisha viwandani. Ulipe milioni 10.
Yani jamaa huyo ana hela chafu.
Anayetafuta mfanyakazi mwanamke mwanaume?
Mwanaume.
Ana mke au kazi za ndani unafanyaje? Yani sijaelewa.
Uzuri sasa anaishi mwenyewe tu kisela.
Cha ujinga kwenda huko.
103.3 Mbeya.
BWAKILA, maisha ni magumu.
Anko,
Maisha yamebadilika sana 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 sana.
naelewa, najua, afu natambua shakuwa mkubwa, naona
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
niwape chakula
Wape chakula vipi BWAKILA? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali, kajadula na rafiki zake hapa, nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Aha. Ah. Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga.
Stani.
Mkude,
Kirudi rudi na maziwa.
wewe maziwa ya nini?
Kuna mtu kanikorofisha, yani kuna kitu kimekaa rohoni. Nataka nijiue, ninywe sumu nijiue tu.
Asa kama wataka unywe sumu ujiue, maziwa ya nini? Wewe si unataka kujiua, maziwa ya nini sasa?
Nataka nikikaribia kufa pale uninyweshe maziwa.
Aha. Ili iweje sasa?
Yaani mimi sinapendaga utamu utamu wake tu ule basi.
Mjomba, shuleni watu wanasema eti nakuwa bonge nyanya.
Niambie. Inabidi upungue sasa.
Kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana, nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga.
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdomo.
BWAKILA, kenge kwa Kiingereza anaitwaje?
Anko. Mamba.
Acha ujinga basi.
Ujinga gani sasa? Kwenye msafara wa mamba.
Kenge wapo.
Sasa.
Stani.
Yes, niambie.
Sasa bwana, mimi na jambo.
Aha.
Uko wapi kwanza? Maana nawe naweza kuongea kitu hapa kumbe upo kwenye watu.
Mimi niko zangu hotelini.
Hotelini?
Yeah.
Unafanya nini na nyumbani kwako unapo mpaka uende hotelini?
Nimekuja tu kupumzika, ku refresh mind, niko na shemeji yako.
Shemeji?
Yes.
Ya, hivi kumbe leo na mambo hayo naye upo na shemeji?
Niko na shemeji yako.
Hebu mpe simu nimfute kwanza.
Umfunde?
Mambo ya ndoa ndoa busara na stara sasa.
Okay. Baby, talk to Mkude.
Shemu, shemu lake shemu.
Hi, hi, hi. What's up?
What's up?
How are you?
Ni we nini sasa?
Heard so many things about you. I wish to meet you.
Miti?
Yeah, where are you?
Ah, sasa huku miti bei yake utaiweza shemu?
I would like to go out with you for dinner.
Ah, okay. Dinama liyose.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Stani.
Yes, niambie.
Ah, kwambie nini ndugu yangu? Na tatizo huku.
Ah, Mkude, kila siku nakwambia mimi na wewe ni ndugu. Sio una tatizo, sema tuna matatizo.
Ah, kweli bwana, si ndugu. Na matatizo bwana.
Matatizo gani?
Sisi mdada yule anayekaa hapa jirani unamjua?
Namjua.
Tumempa ujauzito.
Tumempa na mwenzio nani? Acha ujinga, hilo tatizo la kwako peke yako.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
BWAKILA, kwa nini umempiga mtoto wa watu vile?
Mjomba, kantukana matusi ya nguo ni yule.
Matusi ya nguoni kakutukanaje?
Eti BWAKILA, ndio maana minguo yako michafu. Sasa ntukania matusi ya nguo ni kama chafu si nguo zangu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Anko Stani.
Yes, niambie.
Ah, panya humu ndani bwana, sio panya bwana. Ah.
Kwa nini?
Panya ka watu.
Wamefanyaje?
Vidonge ulivyonunulia jana, nikiamka nimeze, wamevila vote.
Mimi sio maana nakwambia BWAKILA kila siku, ukiona panya piga, ua kabisa.
Ah, mimi sitaki kupiga panya wa mtu. Nichokifanya Mungu ndo anajua.
Umefanyaje?
We, si ulinunua dawa ya panya jana?
Ah.
Nimekula zote.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Mjomba, Dula mwenzio amenifungulisha Dula.
BWAKILA kakufungulisha kivipi?
Eti si nimemwambia asiwashe TV akawasha.
Sasa kuwasha TV na kukufungulisha kunahusiana nini?
Kuwasha TV tu na kipindi cha mapishi, mama anakaanga chips na kuku.
Kwa hiyo
Ah, na mama wengine bwana. Ndio hivyo, na Dula tumeenda kununua chips na kuku.
BWAKILA, kwa hiyo na leo hujafunga tena.
Ah, mimi najua tu utanikasirikia. TV yako kesho nenda nayo bwana kazini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
BWAKILA, vipi?
Anko, kama jana Morogoro mjini.
Uko wapi? Morogoro mjini au kijijini? Ah, afadhali. Maana niliongea na babako nikiwa natokea huku Mwanza, nitakupitia hapo ili twende Dar. Unajua shule zimefunguliwa anko.
Naelewa.
Ah, sasa mimi huko Morogoro nitaingia usiku.
Ona. Amwe.
Na hivi nilivyokumisi anko.
Kweli?
Ndio maana sitaki leo twende Dar.
Eti.
Kwa hiyo wewe nakupa kazi hapo, futa kiwanja chochote au club. Twende tukale bata.
Ja, si ungeniambia sasa anko.
Ndio nakupa taarifa.
Ah, wewe nakaa na mashetani. Si ulisema nikurudie na zawadi ya kuku alafu leo hii unasema tukale bata. Kuku wako hapa nao ukaanze kula baadaye ule bata.
BWAKILA, kuna watu wana milioni 10 kesh, unatakiwa ukalale makaburini.
Mjomba, makaburini milioni ngapi?
Milioni 10 kesh.
Nikalale peke yangu. Mwambie nipe milioni 1.
Alafu
Mtakayemtafuta akakubali mtampa milioni 9.
sasa wewe unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure? Eti baba anko BWAKILA. Anko Stani.
Uko wapi?
Niko tusheni kwenye kusoma masomo ili uje kufaulu. Kama ukifeli uzembe wako mwenyewe.
Ah, hivi kwa mfano
Naam. Kabisa, mfano, naam.
umepewa maandazi matano, ukala matatu.
Mandazi matano. Ka uroho huo sasa, eh?
Hebu nisikilize. Umekula matatu, yatabaki mangapi katika matano?
Mbona hakuna alionipa mandazi? Ulimpa nani anilete? Are you ready? Eti are you ready? Naam.
Acha upumbavu, uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abda Ismail kutoka hapa naenda kwa kina Mchilo. Naenda kwa kina Mogela ndo nije huko nyumbani.
Kuna hela zangu niliweka mezani, ziko wapi?
Hela.
Kuna dola 300 ilikopo mezani.
Zile dola 300. Eh? Kuna mjinga kapita nje hapa tu, tunanunua pesa chakavu, hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba. Anko. Mjomba. Ya, tanuaje si buku lako wewe? Are you ready? Eti are you...
Eh.
Vipi?
Vipi vipi kivipi? Nani wewe?
Ina maana wewe namba yangu hauna?
Tatizo sio namba, tatizo ujanja ujanja sasa hivi mimi sitaki. Nani?
Mimi Stani bwana.
Stani yupi?
Stani Bakora.
Bakola. Bakola ipi?
Hebu acha utani, kuwa serious basi.
Usiliazi upi vinatakiwa niwe makini sasa hivi.
Da, hebu nisikilize basi. Nimesikia Morogoro kuna viwanja vinauzwa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kiwanja hata kimoja tu.
Mama, yani masuala ya viwanja sasa hivi futa, sitaki masuala hayo mimi.
Sasa hutaki sinanunua mimi?
Nishachoka kutapeliwa, mimi sitaki.
Sasa unatapeliwa vipi wakati kiwanja nanunua mimi?
Bana, kwani manispa wewe upajui baba?
Ina maana wewe unijui mimi nani?
Nani wewe?
Hebu kuwa serious basi, ongea na huyu mwanao ili uamini.
Fanya wajanja, mpe.
Baba.
Baba nani babako wewe? Mnabadilisha sauti hapa. Mimi sio boya.